Haiwezekani, siwezi kukuacha hivi hivi, siwezi kumwacha jamani.
Tumpishe afanye kazi yake.
Sebastian Maganga, mkuu wetu wa maudhui hapa mjengoni, kashaongea sana ile.
Sasa mami, unaenda wapi? Ama.
Boseba, tulikuwa tumemisiwa sana, na tunapoenda kurudi hewani naamini watu wengi wanatamani kujua tunaenda kurudi vipi.
Aha.
Kama bosi wetu upande wa maudhui vile vile, naamini unaweza ukawa na jibu au dokezo kwa hawa wanaotutazama.
Mimi nafikiri shangazi mkubwa aka Shangazi Bigi ameweka dhahiri kwamba kulikuwa kuna umuhimu kabla ya kurudi kujitathmini, kupanga mipango, kufundwa, afu baada ya hapo kuingia katika mchakato. Siku ya saba inakaribia kukamilika na yale maelekezo yake kiukweli kila mtu ameyafanyia kazi. Wewe mwenyewe ni shuhuda, All Access imefanyia kazi na wengine wote. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana ambacho yeye amesisitiza ni kwamba kutokana na ukimya huenda kuna baadhi ya marafiki zetu wakawa wamekaa mbali na sisi kwa sababu mbalimbali. Huenda wengine wakawa wana mipango yao mingine au wana mibadala, lakini wakati huo huo kutokana na huu ukimya na kutokana na Shangazi Bigi kuanza mchakato wake na mchakato wake ukawa unaendelea kwenye mazingira au kwenye platform zetu za digital, basi akasema kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba ile nguvu ya urafiki wenu mnaitoa sasa kwa ajili ya wadau wenu na washirika wenu. Kwa hiyo ajenda ya kwanza itakuwa kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekitayarisha, kile ambacho tumekibuni lazima kiende kirudi kwa walaji. Hilo lazima tulifanyie kazi vizuri kwa mujibu wa maelekezo yake.